Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi Hilal Seif Riyami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Kijana anayedaiwa kuwa na tatizo la afya ya akili ameuawa na wananchi baada ya kumuua mtoto wa miaka 2 na miezi 9. Mkuu wa mkoa wa Songwe Jabiri Makame aongoza msako dhidi ya walanguzi wa mbolea ya ruzuku. Na katika habari za kimataifa, ripoti zaeleza kuwa hali bado ni mbaya kwa wakazi wa Gaza. Na mkapu la habari linaanzia huko mkoani Mara kwa habari ya tanzia. Kijana William Koda anayedaiwa kuwa na tatizo la afya ya akili ameuawa baada ya kushambuliwa na wananchi wenye hasira kufuatia kudaiwa kusababisha kifo cha mtoto mwenye umri wa miaka 2 na miezi 9 Mariam Paye Lubunda kwa kumdumbukiza katika shimo la maji taka katika eneo la Zanzibar, kata ya Makoko, manispaa ya Musoma, mkoani Mara.
Nilipofika hapo nikaona watoto watatu wamesimama pembeni na baba mmoja amechungulia kwenye shimo, yani amening'iza kichwa kwenye shimo kabisa hivi, amepiga magoti. Nikamwambia, nani amekupa idhini ya kubomoa shimo langu hapo kwenye tofali ukatoka bandua? Hakunijibu, akachukua bozaka akakimbia. Sasa nikapiga yo, jamani, kamateni huyo. Kaja huyu baba Zamberi pamoja na Saida na binti yangu. Alipofika wanasema kuna shimo, kumbe kuna mtu. Ndio tukapiga yowe, msaada msaada. Baadaye mimi nikapoteza fahamu kwa kinachoendelea.
Baadaye tukafanya utaratibu wa kumpeleka mtoto hospitali. Ndio kitu cha kwanza. Tukapeleka hospitali mtoto kwanza, tukamtapisha maviari akawa yanapita huko. Basi tukakaa kidogo kama dakika 45 mtoto anatuletea ameshafariki. Kwa hiyo mambo mengine tukaona sasa ni kuangalia lililopo hapa, kwa sababu huyu mwenyekiti taarifa tukawa tumempigia simu akisema amefikisha kituo cha polisi.
Ni baadhi ya majirani na mashuhuda wa tukio hilo lililotokea Jumamosi Novemba 22 ya mwaka huu 2025 majira ya saa 10 jioni, wakieleza namna mkasa ulivyokuwa hadi kupelekea kifo cha mtoto Mariam Paye. William Koda, kijana mwenye tatizo la afya ya akili, inadaiwa siku ya tukio alimkuta mtoto huyo akicheza, akamchukua kisha akafunua shimo la maji taka na kumtumbukiza akiwa hai, hatua iliyosababisha kifo chake.
Fika mjini hapo stendi hapo. Nafika kidogo mtu yuko na mtu ananiambia usije, nenda paka hospitali. Kamwambia hospitali gani? Kamwambia sijui ameenda Makoko, sijui ameenda jeshini. Sasa nilichanganyikiwa kwa kweli. Nilipopoa sasa ndio ananiambia njoo umuone mtoto wako. Mimi nikaenda nikaangalia mtoto nikamkuta amemlaza hapo kwenye godoro, mtoto amekufa.
Wakati tunaenda pale polisi pale, tulikutana na mtu anayeishi naye huko kwao huko. Akasema kwamba akili zake haziko sawa, na alikuwa akiulizwa na askari, wewe ndiye umetupa mtoto ndani ya shimo? Ndiyo. Kwa hiyo mtoto amekufa? Ndiyo. Ni nini kilichosababisha ukatupa mtoto kwenye shimo? Kichwa kilikuwa kinaniuma, mpaka sasa kichwa kinaniuma. Hayo tu aliyokuwa anasema.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mara, kamishina msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi Pius Lutumo, akizungumza kwa njia ya simu amethibitisha mauaji hayo, ambapo William Koda amefariki wakati akipatiwa matibabu baada ya kushambuliwa na wananchi wenye hasira kali.
Huyu mtu, mahojiano ya awali inaonekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa na matatizo ya akili, Lakini huyu mtu au raia wema, kwa kuwa hawana ujuzi wa ukamataji na mtu kama anavyosema anakuwa na akili sio nzuri, waliweza kumshambulia, akapelekwa hospitalini na mwenyewe baadaye aliweza kufariki. Kwa hiyo tukio hilo bado tunaendelea kupata uchunguzi zaidi, kuona hizi taarifa za pengine hata upungufu wa akili na nini, kuona yakoje hali halisi. Tumia nafasi hii kutoa wito kwa ajili ya wananchi wote kwa ujumla kuchukua tahadhari kwa watu kama hawa ambao pengine tunaishi nao na pengine wanakuwa hawana akili nzuri. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi pale inapotokea wamemkamata mtuhumiwa, waache kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu pengine huyu mtu wasingeweza kumshambulia, tungeweza kumhoji vizuri na tukapata ukweli wa jambo hilo kutoka kwake bila kutumia vyanzo vingine. Kwa hiyo pia wananchi wawe na subira, wasiwe na ile haraka ya kujichukulia hatua mkononi.
Tukielekea huko mkoani Songwe, mkuu wa mkoa huo Jabiri Omari Makame amefanya operesheni ya kushtukiza kukamata wafanyabiashara wa mbolea wilayani Mbozi ambao wamekuwa wakiuza mbolea ruzuku kinyume cha taratibu na maelekezo ya serikali. Rajab Shaban Matuga anaarifu zaidi.
Operesheni hiyo imefanyika kufuatia malalamiko yaliyowasilishwa kwake na wakulima katika jukwaa la wadau wa kilimo mkoa wa Songwe kujadili mikakati ya kuendeleza sekta ya kilimo mkoani humo. Akizungumza wakati wa operesheni hiyo, Makame ametoa onyo kwa wafanyabiashara wote wa mbolea mkoani Songwe kutojihusisha na kuuza mbolea ya ruzuku nje ya utaratibu.
Hatutaki kusikia mbolea inauzwa nje ya mfumo kama alivyofanya huyu tuliomkamata, na kuna wengine tumewakamata pia. Hatutaki kusikia mbolea inauzwa nje ya bei elekezi iliyoelekezwa na serikali, lakini hatutaki kusikia mbolea inafichwa, kwa sababu mbolea inapokelewa kwa utaratibu maalum kutoka kule inakotoka, kule inakoagiziwa. Takwimu tunazo kwenye mfumo, tutafuatilia. Kama kuna yeyote atakayehusika na kuficha mbolea tutakamata. Yeyote anayehusika na kuuza mbolea nje ya mfumo tutamkamata. Anayehusika na kuuza mbolea kinyume na bei elekezi ya serikali tutawakamata.
Kufuatia kitendo cha baadhi ya wafanyabiashara kubainika kukiuka utaratibu wa kuuza bidhaa hiyo, mkuu huyo wa mkoa wa Songwe ametoa maagizo kwa kamanda wa polisi mkoa na wakuu wa wilaya kuchukua hatua stahiki.
Sasa yeye amepandisha bei kutoka shilingi 76,000 mpaka shilingi 95,000. Kwa hiyo sasa kamanda wa polisi huko hapa, kaimu wa RPC, tutaondoka na huyu mmiliki wa hili duka, lakini mume wake amekimbia. Tutaondoka naye, naye atafutwe popote alipo, naye akamatwe ili hatua za kisheria zianze kuchukuliwa. Nitoe maelekezo kwa wakuu wa wilaya, operation hizi ziendelee kwa kushirikiana na vyombo vya usalama katika wilaya zote. Tufanye operesheni za kuhakikisha kwamba tunakagua maduka yote, mbolea ipatikane kwa bei ya ruzuku na sio vinginevyo.
Meneja wa mamlaka ya mbolea kanda ya Nyanda za Juu Kusini Joshua Ngodia amewatoa hofu wakulima akiwahakikishia uwepo wa mbolea ya kutosha.
Kwa mkoa wa Songwe mpaka sasa hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna zaidi ya tani 9825 za aina mbalimbali za mbolea. Mbolea za kupandia zipo, mbolea za kukuzia zipo. Tulikuwa na changamoto kidogo ya upatikanaji wa DAP, lakini serikali imefanya jitihada za kutosha. Tumeingiza zaidi ya tani 22,000 ndani ya nchi ambazo ndizo zinaendelea kusambazwa. Kwa hiyo tuhakikishie wanambozi mbolea zipo za kutosha, isipokuwa ni baadhi tu ya watu wachache ambao wanazua taharuki kama mbolea haipo, wakati mbolea ipo ili waweze kujipatia manufaa.
Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limeketi pamoja na wafanyabiashara katika wilaya za Nyamagana na Ilemela kujadili masuala ya kiusalama na kuweka mikakati ya pamoja namna ya kukabiliana na vitendo vya kihalifu ili mkoa ubaki salama. Zuberi Mgaya anatuarifu zaidi.
Katika kikao kilichofanyika ukumbi wa Mahatma Gandhi wilaya Nyamagana, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa jeshi la polisi DCP Wilbrod Mutafungwa amewataka wafanyabiashara kuchukua tahadhari dhidi ya vitendo vyovyote vya kihalifu.
Tumewaita kwa ajili ya kuendelea kuwapa tahadhari, kwa sababu sote ni Watanzania ambao tunasikia, wote hapa mnasikiliza mambo yanayoendelea. Tumekuwa tukisikia pia matishio mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kwamba kuna uwezekano watu wakafanya vurugu za aina hiyo tena. Nadhani na nyinyi mmesikia, si ndio? Ndio. Au hamjasikia? Sikia. Sasa sisi huwa hatupuuzi mambo kama haya. Tukiona hali kama hiyo ni lazima tuwaite ili tuweze Kushirikishana.
Kufuatia vurugu na ghasia zilizojitokeza wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 ya mwaka huu 2025, Kamanda Mutafungwa amewahimiza wafanyabiashara kufunga kamera za CCTV ama kuongeza katika maeneo yao.
Nimesema ilikuwa kazi kubwa sana. Sisi tuliokuwa kwenye zoezi hilo la kudhibiti na kuzuia tunafahamu hali ilikuwaje. Sasa haya ambayo tumeyaona tunaomba tuwashirikishe ili tuweze kwenda pamoja vizuri. Jambo la kwanza, msikubali kujiingiza katika matukio ya uvunjifu wa amani ya mkoa wa Mwanza. Hamna budi kutunza amani ya mkoa wenu, tena kwa wivu mkubwa sana. Hatuwezi kuendelea kuwa na wafanyabiashara ambao bado wanaona kufunga CCTV kamera kwenye petrol station anaona ni vitu vya ajabu.
Wakizungumza katika kikao hicho, baadhi ya wafanyabiashara wamepongeza jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa walioifanya kudhibiti vurugu za wakati na baada ya uchaguzi mkuu Oktoba 29 mwaka huu 2025.
Lakini nitoe wazo, jambo ambalo labda tuliona kwa teknolojia ya sasa kwa upande wa jeshi la polisi, drones zingeweza kusaidia sana for surveillance. Badala ya kukimbiza magari kila sehemu, unakuwa na kakitu kako kadogo angani pale, unajua tu wako mtaa gani, wanapita wapi. Nadhani itatusaidia sana.
Sisi katika moja ya security au ulinzi tunao pale, wale walikuwa ni kama vibaka. Bahati nzuri mimi mwenyewe nilifanikiwa kuwakamata.
Hatuna sehemu nyingine pa kwenda zaidi ya Tanzania. Kwa niaba ya Chemba ya Wafanyabiashara mkoa, tunaomba swala kama lile au tukio kama hiyo, wafanyabiashara tusiruhusu likajitokeza tena katika mkoa wetu wa Mwanza.
Kwingineko, mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko ametoa kipindi cha saa 72 kwa ajili ya kupokea malalamiko, dukuduku na mapendekezo kutoka kwa wananchi wa makundi yote mkoani humo, ikiwa ni jitihada za mkoa katika kutatua changamoto zinazowakumba wananchi.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amesema hayo wakati wa kikao maalum kilichowakutanisha maafisa tarafa, watendaji wa kata na mitaa pamoja na wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji.
Kamati yangu ya malalamiko ya mkoa ikishirikiana na kamati ya malalamiko ya wilaya hii ya Mpanda itakuwa hapa masaa 72 ya moto ya kupokea manung'uniko yoyote, malalamiko yoyote, maoni yoyote, mapendekezo yoyote kwa serikali ya ngazi yoyote. Yaje aidha kwa mdomo yaandikwe vizuri, yaje kwa maandishi, kama ni barua, kama ni karatasi, kama ni nini, yaandikwe vizuri, myapokee bila kuyachambua na yanifikie siku ya tarehe 28.
Mkuu huyo wa mkoa wa Katavi kupitia mkutano huo amesisitiza umuhimu wa uwajibikaji, utunzaji wa mazingira, kudumisha usafi, kuimarisha kilimo na kusimamia kwa karibu utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Tushirikiane taasisi za dini, mila, wazee, vijana, wanawake katika hili kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kubakia salama. Niwaombe sana wenye viti na watendaji, fuateni sheria, kanuni na taratibu katika kusimamia masuala ya ardhi. Jiepusheni na rushwa na mambo mengine yoyote yanayohusisha kwenda kuzusha migogoro ya ardhi badala ya kutatua migogoro hiyo. Naomba msiwe chanzo cha migogoro, badala yake mkawe chanzo cha kusuluhisha na kuimaliza migogoro mbalimbali iliyopo kwa wananchi wetu inayohusiana na ardhi, lakini pia kero na malalamiko ya aina yoyote ambayo yapo kwa wananchi wetu.
Katibu tawala msaidizi anayesimamia sehemu ya viwanda, biashara na uwekezaji mkoani humo Florence Christant amewataka viongozi hao kuwa na uelewa wa kina kuhusu miradi yote inayoendelea katika maeneo yao.
Je, mwenzangu afisa tarafa, unaijua miradi yako kwenye eneo lako yote? Bajeti iliyotengwa kwa ajili ya mradi mmoja mmoja unaijua? Ipo mkononi? Hata ukiamka hivi ukiulizwa utajibu? Fedha zilizotolewa mpaka wakati huo zimetolewa ni shilingi ngapi? Mradi umefikia hatua ngapi? Hatua gani? Upo asilimia gani? Changamoto za mradi mpaka sasa ni changamoto zipi? Umezitatua vipi? Zilizoshindikana ni ngapi? Ulizozikatia rufaa ni ngapi? Hayo yote ni mambo yanayohusu usimamizi wa miradi kwenye maeneo hayo.
Tukielekea kisiwani Unguja katika kukabiliana na maradhi ya kichocho visiwani Zanzibar, timu ya madaktari kutoka China baada ya kufanya kazi kubwa kisiwani Pemba imehamia kisiwani Unguja kupambana na maradhi hayo kwa mashirikiano ya wataalamu wa ndani kutoka kitengo cha maradhi yasiyopewa kipaumbele. Akizungumza baada ya kufanya mazungumzo na ujumbe kutoka jimbo la Jiangsu nchini China uliofika Zanzibar kuimarisha makabiliano dhidi ya maradhi ya kichocho, mkurugenzi mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Dr. Amur Suleimani Mohamed amesema wataalamu hao wamefanikiwa pakubwa katika kutokomeza maradhi ya kichocho kisiwani Pemba.
Wamekuwa wakifanya kazi nzuri kule kisiwani Pemba, ambapo kwa sasa tumeweza kufikia malengo ya kutokomeza maradhi ya kichocho kuwa chini ya 1% kwa upande wa Pemba, na sasa timu hii ya wataalamu imehamia pia upande wa Unguja na inafanya kazi kwa kushirikiana na project yetu ya Neglected Tropical Disease ili kupambana na maradhi ya kichocho katika kisiwa cha Unguja.
Jambo la matumaini ni kuwa tayari ufadhili umeshapatikana kupambana na maradhi ya kichocho kwa awamu ya tatu baada ya mafanikio makubwa katika awamu ya pili, kama anavyoeleza msimamizi mradi wa maradhi ya kichocho kisiwani Pemba, Saleh Juma Mohamed.
Kwa upande wa Pemba, fezi ya pili tumefanikiwa vizuri, tumeshakishusha chocho chini ya 100% kutoka kwenye maskuli na kwenye community. Vile vile tunatarajia na sasa hivi tufanye kazi hii hii katika kisiwa cha Unguja ambapo tumeanza katika shehia tatu, lakini tegemeo letu tutakapoingia katika fezi ya tatu tutafanya shehia zote zilizoko Unguja, tuhakikishe kama tulivyofanikiwa Pemba kuteremsha kichocho chini ya 100%, na hapa nategemea tutafanikiwa kwa mashirikiano ya wenzetu.
Aidha, katika kupambana na maradhi ya saratani ya shingo ya kizazi Zanzibar, serikali ya China imefanikisha kuwafanyia uchunguzi wanawake Unguja na Pemba ili kugundua maradhi hayo mapema na kuwapatia matibabu. Na jamii kisiwani Pemba imetakiwa kushirikiana pamoja katika kuhakikisha inakabiliana mabadiliko ya tabia nchi ili kupunguza athari zinazojitokeza siku hadi siku na kuathiri shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo. Pate taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa mwamvuli wa asasi za kiraia Zanzibar Hassan Hamis Juma wakati akizungumza na wadau wa mazingira kisiwani Pemba. Amesema mabadiliko ya tabia nchi ni swala mtambuka ambalo linaathiri sehemu mbalimbali ikiwemo bahari, hivyo ni vyema kwa wadau wote ikiwemo serikali na taasisi binafsi kushirikiana kutokomeza tatizo hilo.
Kwa hivyo kila mdau, mwananchi, asasi za kiraia na serikali zishirikiane pamoja ili kuweza kukabiliana na matatizo ya tabia nchi. Bila ushirikiano inakuwa vigumu sana kuweza. Kumbe lile tuta limejengwa kwa ajili ya kuzuia maji ya chumvi yasiingie, kuwahifadhi wale wananchi wa pale pale waweze kuendelea na shughuli zao kama kawaida, shughuli za kilimo na shughuli nyingine. Sasa kupata bila ya kuwa na elimu ndo anafanya vitu kama hivyo, lakini wakipata elimu kujua, aha, basi na wao watakuwa wanashiriki katika hatua kama hizo.
Akitoa mada ya umuhimu wa kutunza mazingira, Daktari Salim Hamadi Bakari kutoka Idara ya Mazingira Zanzibar ameeleza wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha anapambana kikamilifu na mabadiliko ya tabia nchi ili jamii ibaki salama.
Kwa hiyo kuna wajibu kama familia kuangalia vipi unaweza kwa uwezo, yani kwa hali yako kupambana na haya mabadiliko ya tabia nchi ndani ya familia, ndani ya kijiji, ndani ya shehia, ndani ya wilaya, mkoa, mpaka kisiwa kizima, kwa mfano cha Pemba au kwa Zanzibar nzima.
Wito kwa jumuiya nyingine nazo ziweze kupiga mbio inavyopaswa, nao waweze kupata miradi tofauti tofauti ikiwemo na huu mradi wa climate change, waweze kuelimisha jamii, kwani tunaona mazingira kwa sasa yameharibika sana, hali ya nchi imebadilika sana kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau walioshiriki mafunzo hayo wametoa rai kuona namna gani zinapatikana njia bora za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Rai yangu serikali, yani waliingilie kati suala hili, watupe wapi pempasi zitakufa na wapi tishu zitakufa na mazingira ili yawe safi. Kwa hiyo watusaidie hilo suala, tujue wapi pempasi zitaenda mbovu ambazo tayari zishaharibika. Lakini tukisema kama tuzikusanye, Ama tuzichukue tukazitupe kwenye masalio tuwapelekee samaki wale. Hilo ni tatizo la kuwa maradhi tayari yanakuja.
Baharini tena zaidi ni kuhifadhi matumbawe, ni kulinda miamba yetu ya bahari, ni kulinda nyasi zetu za bahari na kutotumia uvuvi haramu. Nadhani kwa upande wa bahari, lakini kwa upande wa juu kavu, jamaa zangu, nataka tusitake tupande miti tena kwa wingi ili kurudisha mazingira yetu.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya imewataka wanasiasa kuelekeza nguvu zao katika kuhimiza amani na utulivu badala ya kutoa matamshi yanayoweza kuchochea taharuki miongoni mwa wananchi. Kamishna wa IEBC Daktari Alutalala Mukhwana amesema baadhi ya matamshi yanayotolewa na viongozi wa kisiasa hasa yanaonyesha shaka kuhusu uwezo wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kusimamia uchaguzi huru na wa haki yanaweza kuathiri mtazamo wa umma na kuzua hali ya kutoaminiana bila sababu. Matamshi hayo yametolewa baada ya chama cha DCP kinachoongozwa na aliyekuwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua akiibua madai kuhusu ukosefu wa uaminifu katika uchaguzi mdogo wa Magarini kwenye kaunti ya Kilifi. Daktari Alutalala Mukhwana ameahidi kuwa IEBC itahakikisha uwazi, uadilifu na kuzingatia sheria katika hatua ya mchakato wa upigaji kura. Kwingineko, Ramiz Alakbarov, naibu mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa wa mchakato wa amani wa Mashariki ya Kati, ameonya kuwa hali katika ukanda wa Gaza inaendelea kuwa mbaya. Familia nyingi zinashindwa kumudu kununua kuku na nyama licha ya upatikanaji wa bidhaa za msingi za chakula kuboreshwa kwa bei. Kwa mujibu wa Alakbarov, Umoja wa Mataifa na washirika wake bado wanakabiliwa na changamoto kubwa katika kutoa vifaa vya makazi kama vile mahema na blanketi, akisisitiza haja ya kutafuta suluhisho la haraka la ucheleweshaji huo wakati majira baridi kali yanapokaribia. Aidha, ameutaka utawala wa Israel kupanua uwezo wa vivuko na kuruhusu kuingizwa kwa vifaa na misaada ya kibinadamu kwa Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Ramiz pia ameonya kuhusu ongezeko la upanuzi wa vitongoji vya walowezi katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu na kuongezeka kwa ukatili dhidi ya Wapalestina, ikiwa ni pamoja na vurugu za walowezi na kufukuzwa Wapalestina katika makazi yao. Na tukitamatisha habari za kimataifa, ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa Jumatatu Novemba 24 ya mwaka huu 2025 inaonyesha karibu wanawake 50,000 wameuawa na jamaa zao mwaka jana 2024 kwa kiwango cha kuuawa mwanamke mmoja kila baada ya dakika 10, huku kukiwa hakuna maendeleo yeyote yaliyopatikana katika kupambana na mauaji ya wanawake.
Mwaka jana 2024, wanawake na wasichana 83,000 waliuawa kwa makusudi duniani kote, kwa mujibu na ripoti iliyotolewa na ofisi ya wanawake ya Umoja wa Mataifa pamoja na ofisi ya Umoja wa Mataifa dawa za kulevya na uhalifu, wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake. Ripoti hiyo imeeleza kwamba asilimia 60 kati yao, yaani wanawake na wasichana 50,000 au wastani wa mauaji 137 kwa siku, wameuliwa na wapenzi wao au wanafamilia, huku asilimia 11 tu ya mauaji yalifanywa na wenzi wa karibu au familia dhidi ya wanaume. Ripoti hiyo inasema ingawa idadi hii ni ndogo kidogo kuliko takwimu iliyorekodiwa mwaka 2023, lakini haionyeshi kupungua kwa idadi ya uhalifu uliofanywa dhidi ya wanawake, kwa sababu kwa kiasi kikubwa inatokana na tofauti katika upatikanaji wa data kutoka nchi moja hadi nchi nyingine. Uhalifu huu wa mauaji ya wanawake na wasichana umerekodiwa katika mabara yote, lakini Afrika imeshuhudia tena idadi kubwa zaidi ya mauaji hayo mwaka jana 2024 ikiwa na takribani visa 22,000.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Kijana anayedaiwa kuwa na tatizo la afya ya akili ameuawa na wananchi baada ya kumuua mtoto wa miaka 2 na miezi 9. Mkuu wa mkoa wa Songwe Jabiri Makame aongoza msako dhidi ya walanguzi wa mbolea ya ruzuku. Na katika habari za kimataifa, ripoti zaeleza kuwa hali bado ni mbaya kwa wakazi wa Gaza. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Inshallah, pana majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi Hilal Sefu Riami nilokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Billahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uwe na wakati mwema. Asante na kwaheri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.